Dr. Anthony Were. May he rest in peace. And of course, our condolences to the entire, all the doctors that have passed on due to COVID-19, the healthcare workers, and everybody else that has been affected by this disease. Let's move on. The parliamentary committee in charge of organizing Matungu MP Justus Murunga burial has said the burial will continue as initially planned. The committee, led by Mumias East MP Benjamin Washiali, has questioned the rising numbers of cases challenging burials after top government officials pass on. A case has already been filed in court to stop the burial until Murunga's family issues are resolved. Murunga will be buried on 28th of this month at his Matungu home.
Nataka tu niwajulishe Wakenya kwamba sisi tuko tayari na kama bunge tumepanga vile mwenzetu tutamleta na heshima ile anastahili. Na hiyo ndio sababu tulitoa hapa mwili tukapeleka Nairobi, na sasa tunataka kuleta mwili nyumbani kwake kwa njia ya heshima.
Bunge litashughulikia masuala yote ya transport. Bunge litashughulikia ile casket ambayo Murunga atakuwa amelazwa ndani. Bunge litashughulikia announcements zote za magazeti, za TV, za radio ambazo zina affect matanga hii. Bunge itahakikisha kwamba mambo yote ya tents, public address na venue, catering, mambo ambayo inafaa matanga ifanyike, bunge itashughulikia.
Mtu hata kama ametuacha ana right ya kupumzika. Kesi zinaweza endelea. Tumeona hapa Sumbi, sasa tunasikia wengine wanakimbia huku na kule, kule Nairobi kwenda kotini na mahali pengine, si Uluyani peke yake. Tunataka sheria ile ita protect pia ule amekufa awe na peace. Kesi zinaweza endelea kotini kwa sababu ukishafariki umefariki.
And residents of Daba and other areas of Ngaremara Ward, which is currently